Utapata kuna mtu alifanyia nyumba moja vitu vyote, michezo yake yote imechezewa chumba kimoja. Kama yeye atasema amenishinda, ni tuone yeye pia amefanya wapi na wapi. Unaona, wakati Pluto alikuja Coast, I was the first one kumtext Instagram, nikamwambia, "Bro, huku ukitoka na 10 episodes wewe ni mwanaume."
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 22,000 subscribers mazee. Na nyuma ya kamera mtu mbadi, nikizungumzia mtu mbadi jua ni JohnCenaSilver mwenyewe mazee. Ako road to 100,000 subscribers, maana amefika 60,000 subscribers mazee. Bila nyinyi hatofika bwana. Hebu subscribe angalau apande zaidi. Na leo kuna mshikaji fulani ambaye hatari, mtu mbadi mazee. Unajua nikizungumzia mtu mbadi mnajua kabisa ni sitaki kusema jina lake, ajiseme mwenyewe angalau tupige story zaidi. Mambo vipi brother man?
Mambo poa poa sana, mambo freshi, mambo sijui aje.
Wewe bado hujajua fresh barida ama
Sijui hizo bwana, nyinyi watu wa huku.
So bado yani hujajua mambo fresh barida, mambo shega.
Ah, hizo ni za Nairobi, lakini kadri tunavyoendelea kukaa huku nitazijua tu zote.
Umekula chaparis za Nairobi ama unapenda za Coast peke yake chaparis?
Huko sijui ati huku ni zinaitwa chaparis, ati nakula chaparis.
Chaparis. Ehe mazee.
Watu wengine kama wangesoma kweli, hatungepumua.
So una ay bro. So unamaanisha, hebu nikuulize kitu moja. So unamaanisha kuwa yani Steve Simple Boy hajasoma kitu gani ambacho unajaribu kumaanisha bro?
Ah, sijasema hivyo.
Maana unasema hajasoma, yani watu wengine wakisoma yani ingekuwa ni hata.
Nimesema watu wengine tungesoma, yani hatungepumua.
Oh. Lakini mbona unabadilisha kizungu kina Kiswahili? Anyway, tukuje kwenye mada bro. Hebu waambie ni nani, wakumbushe wewe ni nani, unafanya kazi gani angalau wakujue zaidi.
Okay, mi naitwa Official Flexis, nimetokea Kilifi. Mimi ni content creator, YouTuber and kazi yangu sana nafanya loyalty test.
Mbona hujasema tulifanya kazi mingi sana loyalty test pamoja, tukapiga mambo fulani fresh yani kule Mombasani. Yani ndio hivyo sasa ukanifanya mimi pia nikakuwa jogoo.
Si ndio maana tumekutana na wewe kwa sababu wewe ni jamaa yangu ambao tumeanza wote sufuri. Sasa hizi I mean stage yenye tumefika, yani tunashukuru Mungu. Wewe tumepiga kazi mingi na wewe, najua hata Kenya watu wajui ni wewe ndio unileta kwa limelight. Sijui kama wewe mwenyewe unakumbuka.
Na pia wewe ni mpambanaji bro. Si mimi siwezi zungumza hilo, siwezi zungumzia. Mimi kitu ambacho nasema wewe ni mimi kitu ambacho najua wewe ni mpambanaji.
Yeah,
Unajua tuko kwenye interview lakini lazima tena pia tuongee kidogo. Au sio mafans mazee?
kidogo.
Wewe ni mpambanaji sana.
Yeah, ni kung'ang'ana hivyo. Wajua kama mtu wa kusaidiwa ni yule ambaye anajisaidia pia. So wewe pia ni kama uliona pia nami na push hii kitu ukasema, ah, huyu kijana tukimshika kidogo anaweza fika level fulani. Mazee, mimi nashukuru sana. Yani kama kuna content creators ambao sitawahi wasahau kwa maisha yangu ni Lamonike na JohnCenaSilver.
JohnCenaSilver. Kabisa bro.
Those guys, mazee, you guys brought me to limelight and I don't take that for granted. Yani wazee, nawashukuru sana.
Anyway, lakini asante sana pia kwa appreciate mazee, na pia wewe ni mpambanaji, umepambana sana mpaka umefika level fulani hivi. So ni kitu gani ambacho labda kimekuleta Nairobi?
Oh, basically kenye imenileta Nairobi ni nimeona Kilifi, yani Kilifi mazee, nimekuwa gwiji huko, nimesafisha Kilifi yani mazee, ukienda Kilifi saizi sidhani kama utapata mtu mwenye labda bado ana cheat.
Umesafisha.
Kama utampata ni wale wachache wachache tu ambao unajua hata kama watu wataenda kanisani kuna wale bado hawatatubu dhambi zao zote, unaona. So nimekuwa nikijaribu ku DM majamaa wa huku Nairobi pia wale wanafanya kazi sawa na yangu kina John Cena, True K, bila kuwasahau Comrades Flavour na Thee Pluto. So nimeanza chini kutana na mmoja baada ya mwingine. Utaona tu hivi karibuni nitakuwa na mtu fulani, nitakuwa na mtu fulani, ndio. In the beginning nilianza kutana mtu wa kwanza nimekutana naye ni True K. Tumepiga kazi na yeye, tumepiga kazi mingi sana, tumeenda huko Two Rivers, tumeenda wapi, tumesafisha. Tumerudi saa hiyo step ya kwanza nishamaliza. Step ya pili sasa ni kupatana na John Cena, tupige naye kazi kidogo, kisha Thee Pluto, then tumaliza na Big Man Steve sasa.
Steve.
Yeah.
Mazee unajua wewe ni mpambanaji alafu pia unaona umejipanga vizuri. Ni kitu gani ambacho labda kinakufanya yani unazidi kupambana zaidi?
Kitu ambacho okay for me kenye inanifanya yani natia bidii na fora katika kila jambo ni the struggle of my parents. Unaona? Unajua kama unajua mzazi wakati hana, yani umelelewa wakati mzazi hana, mazee nakwambia kama utaiona tu mpenyo huko mahali fulani, Utatumia nguvu zote, unaona? Utatumia nguvu zote, utatumia bidii zote, utatumia akili zote kwa hicho kitu.
Mazee, na alafu unajua kuna kitu moja ambacho wallahi ningetoka hapa bila kukizungumzia. Najua mngenilaani nyinyi mafans wangu na mafans wa Flexis pia, maana kuna yule mtu ambaye ako na jicho la pili anapiga ako single hayuko single. Hebu tuweke sawa bro, uko single ama ndio hivyo bana?
Hey.
Ama tayari ushapata mshikaji, unajua
Okay, hili swali nimejaribu sana kuliepa kwa interview zote, lakini naomba tu leo niweke wazi kuwa Official Flexis bado ni Official Flexis mwenye alikuwa Official Flexis, hivyo tu. Yeah.
So ukisema bado ni Official Flexis ambaye alikuwa Official Flexis inamaanishaje bro?
Okay, unajua mimi kila kitu yangu nafanya publicly. Kama ningekuwa na mrembo, Instagram yangu ningekuwa nisha post dem, niseme niweke caption love. Ningekuwa nisha post Facebook, ningekuwa nisha post YouTube, niseme Flexis asha move on. Saizi Kenya nishafanya ni nisha move on na maisha yani. Ku move on yani ile kusahau yaliyopita na kuganga yajayo na pia kujigundua kuwa ni nini unataka katika maisha, unaona?
Katika maisha.
So kwa sasa yani na focus kidogo kwa maisha na kenye labda nahitaji kibinafsi, unaona? Yeah.
So bro, nikuulize, do you think labda vitu ambavyo umefanya unashinda wale wengine akina Thee Pluto, akina Comrades Flavour, akina JohnCena Silver, akina True K, wale wote ambao wanafanya hizi the same same content ambao wanafanya, do you think like umeover nini, umeover yani yako na quality yani ushawamaliza kabisa, wewe ndiye hatari kuliko wenyewe wote?
Okay, kimimi kama vile nakwambia Coast mzima hakuna mtu mwenye ameweza kufanya more than 100 episodes kama mimi. Nakumbuka kuna wakati Pluto alikuja Coast, I was the first one kumtext Instagram, nikamwambia bro, huku ukitoka na 10 episodes wewe ni mwanaume. Na kusema kweli alitoka na episodes 2. So msee kama nani Steve najua yeye amefanya tu hapa Kanairo peke yake, hajatoka nje. Johncena amejaribu kidogo, nilimuona Kilifi, nikamuona Mombasa, nikamuona Mtwapa, Uganda, akaenda Busia, akaenda Bungoma, Kitale.
Uganda.
We at least ame explore. Then nani mwingine True K, wewe ni mtu hapo. So mimi yani naweza feel najipa yani hiyo challenge. Kama yeye atasema amenishinda, ni tuone pia amefanya wapi na wapi, unaona? Mimi nishaanza na Mombasa, nini Kilifi, nikaenda Mombasa, nilifanya Taita, nilienda Taita, nikaenda Diani, nikafanya pale, and then nikakuja, sasa nimekuja Nairobi, sasa nishafanya episodes kama 4.
Tushaenda Taita pia umesahau.
Na majaliwa nitakuwa Bungoma, nitaenda Uganda, nitakuwa Kitale, nikirudi hivyo, nikuje Eldoret, alafu maybe Mungu akijalia nitaenda Kisumu. Kuna shule inaitwa Maseno University.
Kisumu Dala.
Ya, kuna mabeshte wangu huko wameniita, wanasema Flexis kuja huku tuko vibaya kidogo nini. So nitafanya hizi vitu zote chini ya mwezi mmoja. Ili siku moja hata wakikuuliza bro, huyu jamaa anakushinda wewe kufanya hii job. Hebu tuanze kurate. Umefika wapi, huyu amefika wapi, huyu amefika wapi, huyu amefika wapi, unaona? So kutapata kuna mtu alifanyia nyumba moja vitu vyote. Michezo yake yote imechezewa chumba kimoja. Wewe umecheza vyumba vingi. So I can't say kuna mtu namshinda ama ananishinda, lakini kila mtu ni best kwa level yake. No, design yenye mimi nafanya kidesign yangu, of which I feel I'm very comfortable, I'm the best in that way, unaona? Because kenye wewe inatutofautisha tu ni number of fans, unaona? Wewe umekuja kitambo ukajuana na watu wengi. Mimi nimekuja sasa nami na kuna wangu wenye nawajua, unaona? So ni hivyo, yani siwezi nikasema labda nawazidi ama wananizidi, lakini kila mtu ni best kwa mtindo wake wa kufanya nini vitu vyake.
Okay, mazee, nimeshukuru sana kwa kupiga story na mimi. Hebu waambie labda wataweza kupata sehemu gani kule mtandaoni na pia YouTube channel yako pia uambie. Na pia nita nini kwenye comment section pia nitapin link yake ya channel yake angalau. Mazee, fika pale subscribe. Ana vitu mioto bana, vitu moto fresh barida. Hebu waambie watakupata sehemu gani.
Okay, mi naitwa Official Flexis, YouTube ni hivyo Official Flexis, alafu Instagram ni Official Flexis, TikTok ni Flexis Official, alafu Facebook ni Flexis Ndiwa. So YouTube tuko on our road to 50K. TikTok tuko naelekea 50K, Facebook bado tunaelekea 50K.
So mazee guys, mkitoka hapo kwa Lamo unaona tuko 20K, eh? Tukibeba tu au 20.
Not 20. So umesahau niko naelekea 23,000, bro.
Okay, so tuko hiyo rate ya 20, eh? Tukibeba Lamo tukimrusha 30, mnibebe nami niruke 40, 50, itakuwa fresh barida.
No, 50. Fresh barida.
Eh,
Anyway, nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia sana, bro.
nashukuru mazee.
Mazee, nimeshukuru sana. Usitoke Nairobi, usitoke Nairobi bana.
Nitatoka.
Usitoke.
Ah, shukrani.
Anyway, nimeshukuru sana kwa mafans wangu ambao wamenipa muda, tumepiga story na nyinyi, kitu ambacho nimefurahikia sana. Na I can't take this for granted because pia ni Flexis ni mshikaji wangu wa nguvu, mtu ambaye anapiga kazi nyingine safi sana mazee. Na afika pia kwenye channel yake angalau subscribe. Na nyuma ya kamera mtu mbadi, nikizungumzia mtu mbadi zaidi, JohnCenaSilver TV mazee. Afika pale pia kwenye channel yake, subscribe bwana. Road to 100K ni kitu ambacho pia nitafurahikia sana. Bye bye. Till next time.